Amini kabisa huko mtaani kuna watu walikuwa wanawasubiri kwa hamu wapate nafasi ya kusikiliza au kujua ama kuuliza swali kutoka kwa Red Cross.
Yes.
Mi nataka tuanzie hapa. Tunaposikia Msalaba Mwekundu, tunaposikia Red Cross, ni kitu gani?
Mm.
Yaani mnashughulika na nini? Na kwa kesho sasa ambapo tutaadhimisha siku ya Msalaba Mwekundu duniani, kauli mbiu yenu ni nini na imebeba dhima gani?
Yes, karibu. Tunaanza na nani?
Tuanze
Eh, eh, eh,
na mimi kama nilivyotambulishwa, naitwa John Busungu, ni naibu katibu mkuu wa Tanzania Red Cross Society Tanzania.
eh. Yes.
Tunapenda kuitwa Red Cross na sio Msalaba Mwekundu.
Okay.
Aha, ngoja kwanza.
Kwa hiyo
Sasa Red Cross kizungu hiki au
Kwa nini? Ah, au ni brand name? Eh? Eh.
ni kizungu, lakini tutakwenda huko kwa mwenzangu baadaye atazungumza vizuri.
Eh.
kwamba tuwatambue kama Red Cross na si Msalaba Mwekundu.
Kuna utaratibu ambao atauzungumza vizuri.
Ah.
Okay.
Eh.
Tanzania Red Cross ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa mamlaka ya Bunge, sheria namba 71 ya mwaka 1962 na marekebisho yake yaliyofanyika mwaka jana 2019 Septemba.
Eh. Eh.
Sisi ni kisaidizi cha serikali kwenye mambo yote yanayohusu dharura, majanga, mambo ya afya.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni, wanasema kwa kizungu, auxiliary to the government, kisaidizi cha serikali kwenye mambo mengi.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi si watumishi wa serikali.
Hapana, sisi sio watumishi wa serikali. Hii ni taasisi inayojitegemea iliyoanzishwa na mamlaka ya Bunge, na ndio iko hivyo duniani kote, na kila nchi ina Red Cross, na sisi na nchi yote ambayo imepata uhuru inakuwa na Red Cross. Ndio maana uliona Red Cross ilipitishwa na Bunge baada tu ya kupata uhuru mwaka 1962. Mfumo wetu wa Red Cross ni volunteer na member base. Sisi tuna wanachama, tuna volunteer na wafanyakazi. Ndio mfumo mzima. Mpaka sasa Red Cross ina wanachama zaidi ya 50,000 Tanzania kote, na tuna matawi na ofisi kwenye mikoa yote 31 ya Tanzania bara na visiwani. Hiyo ndo Red Cross.
Tupeleke kwenye majukumu yenu ya msingi kabisa ambazo ndo shughuli zenu za kila siku.
Ah.
Majukumu yetu ya msingi, nimkaribishe mratibu wangu kwanza aniambie, alafu nitachukua hapo. Karibu.
Okay. Kwanza nishukuru Wasafi Media kwa kutukaribisha ili tuweze kuongea na jamii kuhusu maadhimisho ya siku yetu ya Red Cross duniani.
Mm.
Kwanza
Chazi, msogeze kidogo. Eh.
Red Cross duniani ni mojawapo ya taasisi kongwe za huduma za kibinadamu na zaidi ya miaka karibia 150 ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa ajili ya majukumu makubwa matatu.
Eh.
Jambo la kwanza ni wanasema kupunguza madhila au kwa kimombo wanasema alleviating human suffering.
Mm.
Madhila yalianzia kwenye maeneo ya vita na ndio wazo likaibuka kwamba kuwe na chombo ambacho kitawakusanya binadamu, kitakusanya rasilimali ili kuweza kuwasaidia watu katika maeneo ya vita, utoaji wa huduma ya kwanza na kuwasaidia wale mateka pamoja na wakimbizi. Lakini kadri muda unavyokwenda madhila binadamu yanaanza yakawa yanaongezeka, lakini pia taasisi ikaanza kutanua wigo, yakaongezeka mambo kama improvement of health, kuboresha afya ya jamii. Na ndio maana unaona sasa taasisi imekuwa karibu sana ikifanya kazi katika eneo la afya. Lakini eneo la tatu ambalo limeongezeka baada ya kuboresha mambo ya afya, lakini kuzuia sasa magonjwa. Sasa ndio maana unakuta baadaye tutazungumza kwamba tunashirikiana vipi na Wizara ya Afya wakati huu ambapo tuna tatizo la COVID
Mm. Hemu ngoja mimi nirudi kwenye level ya kawaida kabisa ya mwananchi wa kawaida sana.
19. Yeah.
Unajua sisi zamani tukikuwa tukiwaoneni nyinyi Red Cross hivi, tulikuwa tunaona kama fire. Yaani mtu akikaa namna hii ikatokea mtu kadondoka mahali, sasa wapigieni Red Cross.
Au wanyonya damu.
Sawa sawa.
Unajua eh?
Sawa sawa.
Lakini siku hizi ni kama hampo hivi unajua eh?
Aha.
Yaani na watu yani kama yani moto ukiwaka wanawapigia fire, lakini mtu akianguka sasa hivi tunashika wenyewe, sio? Nini kimetokea?
Aha, sawa sawa. Okay. Ni evolution tu na mtazamo kwamba mkakati ili kuweza kufanikisha malengo yale matatu niliyoyataja ya kupunguza madhila, kutumia watu wachache, let's say kama sasa hivi tunao watu 50,000 inaweza ikawa kidogo ina changamoto ya kuboresha na kukava vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo approach yetu mojawapo ni kubuild community resilience, kujengea uwezo jamii, kwa sababu wao ndio wengi na wanategemea huduma. Ili ipatikane kwa wakati, lazima uwajengee uwezo wanajamii. Kwa hiyo hawa volunteer wachache kazi yao kubwa ni kwenda kujenga uwezo kwenye jamii zao ili ziweze kujihudumia. Kwa hiyo utakuta kwenye miradi yote tunayofanya tuna approach tunaita community engagement and accountability, kuwajengea uwezo jamii ili wao wawe ndio wamiliki wa kile ambacho wanakihitaji kutatua matatizo yao, lakini pia na kuongeza uwajibikaji kwenye jamii husika. Kwa hiyo tuna framework ya kuweza kuijengea uwezo jamii ili iweze kuidentify mahitaji yao, kujihudumia, kutatua changamoto, lakini pia tupate mrejesho wa kile tulichokifanya. Je, kimeleta impact kwa kiwango gani?
Mnaitwa, mi nawaita, mi nitawafanyia tu zile ni surprise za mtaani ambazo nadhani ndio mnavyo. Tukiwa wadogo ilikuwa gari ikipita na msalaba mwekundu tunakimbia, tunaambiwa ni nyonya damu. Lakini tulipokuwa wakubwa tukawa tunaona ni watu ambao mna msaada mkubwa na mkawa mmepewa jina zuri tu na wananchi kwamba watu wa huduma ya kwanza. Yaani watu ambao ndo kimbilio la kwanza.
Sasa
Sasa siku hizi mtu anawaona watu wa huduma ya kwanza kwenye mipira, mtu anawaona watu wa huduma ya kwanza kwenye matamasha ya
Matamasha ya muziki.
kama Wasafi Festival
mziki, mtu anawaona watu wa huduma ya kwanza kwenye mikutano ya siasa ambayo hasa ile ya serikali hivi chama tawala kidogo, panapokuwa na mkusanyiko wa watu wengi,
ndio unaona.
nyinyi mnaitwa, ni lazima muitwe, au na nyinyi huwa mnaangalia kwamba hapa pana hatari lazima twende?
Aha, labda niseme nianze kwanza la kwanza. Kwa nini huduma ya kwanza ina mahusiano na Red Cross? This is our core business, ndio huduma yetu ya msingi hiyo ya huduma ya kwanza na uchangiaji damu. Haya mambo ndio ya tangu siku ya kwanza wazo la kwanza kuundwa kwa Red Cross.
Ndo ile
Haya ndio mambo yaliyotekelezwa na muasisi wa Red Cross.
Na ndio maana labda pengine wakaonekana kama wanyonya damu.
Miaka ya zamani.
kumbe tulikuwa
Sasa perception.
Zamani.
tunachangia maskini ya Mungu.
Kwa sababu anachukua damu.
Wanachukua damu.
Zembwela umri wangu anajua hiyo.
Sasa perception ya jamii kwamba wakiona watu wanahusika na kutoa damu, kama hakupata elimu ya kutosha, anaweza akaichukulia kinyume chake. Kwa hiyo suala la kuelimisha jamii ndio maana mpaka leo linaendelea kwamba jamani, tuchangie damu kuokoa maisha ya watu wengine waliko hospitali, ili waelezee watu kwamba akichangia damu benefit ni nini. Ndio hicho sasa kwamba tunaenda kuokoa maisha ya watu walioko kwenye huduma za afya ili waweze kusurvive na wao.
Mi naomba mtusaidie.
Sasa bado sijamaliza swala la kaka Charles.
Okay. Okay.
Kwa nini
La David.
La David.
unatuona David, unatuona kwenye haya matamasha ambayo yameandaliwa rasmi nini, kwa sababu hata wanahabari mnaitwa,
Okay.
lakini ikitokea dharura sidhani kama mwanahabari anaweza kafika kwa wakati. Lakini mara zote kunapotokea mafuriko, sijui mabomu, sijui majengo yamedondoka, volunteer wetu wanafika pale, wanafanya kazi ya kuokoa maisha ya watu.
Red Cross tunakuwa pale.
Lakini kama ungepewa taarifa mwanahabari kwamba baadaye kutakuwa na mafuriko, ungeweza kupata fursa ya kumuona volunteer wa Red Cross yuko pale akifanya kazi yake.
Lazima ungekuwepo.
Lakini utakuwa umeona pia kwamba ni jinsi gani taasisi sasa baada ya tatizo lile kutokea, inapoingia phase sasa ya kuijengea uwezo jamii kurudi katika maisha ya kawaida, tumekuwa tukigawa vifaa kama mtaji wa kwanza kujijenga na kuweza kurudi katika maisha yao ya kawaida.
Tuambieni kuhusu kesho, siku hiyo siku.
Inakuwaje?
David, kabla ya kesho, kumradhi, mi naomba mtusaidie eneo hili. Kwa nini msitambulike kama Msalaba Mwekundu na tunapaswa kuwatambua kama Red Cross? Kwa sababu Red Cross si ndio tafsiri yake Msalaba Mwekundu Kiswahili.
Sasa okay.
Ni hiyo ni David na Daudi, sio?
Kiutafiti kulikuwa na confusion inaibuka. Red Cross duniani haina mfungamano wote na imani, mlengo wa kisiasa na kadhalika. Sasa ilikuwa imefika mahala mtu akisikia neno msalaba, either yeye mwenyewe anajianza kujiona kwamba anaimiliki ile kwa sababu ndio kama dini yake, na mwingine anaamua sasa kujiweka mbali kwa kuhisi kwamba nitaenda kubatizwa, sio
Anajihisi sio sehemu ya
Anaona sio sehemu.
kama sehemu ya ile huduma ya kibinadamu. Kwa hiyo tukasema kwamba okay, Kama tafsiri ya muktadha
Okay.
Wa msalaba.
inaonekana msalaba kama ina mrengo fulani wa kidini, basi hebu tuweke neno ambalo litakuwa neutral litusaidie kuongeza accessibility au acceptance ya jamii kuweza kuzifuata hizi huduma na kujiunga katika platform hii kubwa ya huduma za kibinadamu
Sawa. Sasa tunapokwenda mnapotueleza kuhusu kesho na nataka nijue kesho ni siku ya siku ya Msalaba Mwekundu, ya Red Cross.
Red Cross duniani.
duniani.
Sasa na mimi kuanzia leo naanza kujirekebisha, naacha kusema msalaba mwekundu.
Msalaba Mwekundu.
Sasa hivi tuna tatizo la corona.
Sawa sawa.
Maisha tunayoishi ghafla yamekuwa tofauti sana na zamani. Ghafla tu yamekuwa tofauti sana na zamani. Zamani mtu akianguka ghafla hapa utakuta labda Zembwela ana utaalamu kidogo, Chazi kuna kitu anakijua kidogo. Mvueni shati, mvueni shati kidogo, mpepee kidogo huyu. Mwingine anasema no, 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 mvue viatu, mwingine fanya hivi, fanya hivi. Wanamsaidia mtu. Lakini sasa hivi kwenye corona ukidondoka tu bahati mbaya, mtu break ya kwanza anaweza akaishikia kwa mamake mzazi.
Ndio, ndio.
Yaani wanakukimbia, wanakuacha. Kwenye swala hili ambalo serikali inapambana na tatizo la corona, nafasi ya Red Cross ni ipi? Na kesho tunafanya nini?
Kitu cha kwanza mahala popote ili muweze kuelewana ni elimu. Kwa hiyo Tanzania Red Cross sisi tunashirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuelimisha jamii ili tusijenge yale mambo ambayo yaliweza kutukwamisha kwenye milipuko ya magonjwa mbalimbali iliyotokea hapo kabla. Mathalan, wakati HIV inaingia Tanzania, ilifika mahala kulikuwa na unyanyapaa wa hali ya juu kiasi kwamba hata baada ya kupatikana dawa ilikuwa ngumu watu kujitokeza kwenda kupata matibabu. Sasa hatutaki kurudia mtego kama ule wa unyanyapaa, tufike mahala sasa mtu ameanguka na tatizo jingine au hata njaa tu ashindwe kusaidiwa. Kwa hiyo ni vyema watu wakaelimishwa, wazijue dalili ni nini, anawezaje kujikinga na akaweza kumsaidia mwenzake. Kwa hiyo tunafanya hiyo kazi, na ugonjwa umetokea kwa hapa kwetu Tanzania mwezi Machi.
Machi.
Tumejitahidi ndani ya mwezi mmoja, wadau mbalimbali ikiwemo nyinyi wanahabari mmekuwa mkielimisha ili watu wapunguze ile hali ya kutishwa. Na hata Mheshimiwa Rais amefika mahala akaona kwamba sasa mbona tunahama kutoka katika focus. Kweli tukubali tatizo lipo, jambo la kwanza. La pili, tukubali kwamba tutafanya intervention kupambana nalo, lakini tusisahau kwamba maisha
Yaendelee.
Yaendelee.
lazima yaendelee. Kwa hiyo tusifike mahala tukaweka kila kitu chini, sasa tunasema tunataka kupambana na kitu basi tukafikiri kwamba ndio mwisho wa maisha. Lazima maisha yaendelee. Wale ndugu zetu ambao wanapata changamoto za kimaisha wataendelea kuwepo. Corona haijaja kuondoa kisukari, haijaja kuondoa malaria, haijaja kuondoa pumu. Maana nimesikia kwamba kuna mtu amekwenda na tatizo la pumu hospitali kwa sababu ana shida ya kupumua, basi wanasema hii itakuwa lazima corona. That's not perfect.
Na kuongezea hapo ni kwamba tunachokifanya kwa kushirikiana na Wizara ya Afya hususan kitengo cha elimu ya jamii ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa. Unajua watu wakielewa wataondoa hofu. Wapo baadhi ya Watanzania wenzetu wamepoteza maisha kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo tunaomba sana wanahabari mtusaidie, watu wa Wasafi TV na crew nzima kuendelea kuelimisha, at least kila baada ya saa mnatoa taarifa zile ambazo zimetolewa na zimerekodiwa na Wizara ya Afya ili Watanzania waweze kuelewa. Maisha lazima yaendelee kwa sababu hakuna anayejua lini corona inaisha Tanzania. Yaani kwa sababu hatuwezi kukaa chini tukasema kesho kutwa itaisha. Tungekuwa tunajua tungekaa wote chini, tukakaa nyumbani, tukajifungia, tukasubiri iishe ipite. Lakini bado ipo, tutaendelea kuishi nayo. Lakini kikubwa na cha msingi ni kuchukua tahadhari. Tumefurahi, tumekuja kwenu, mna sanitizer huko chini, mmetuspray, mmefanyaje, lakini bado sisi tumeingia humu ndani tumevaa barakoa. Si ndio? Hizo ndo tahadhari ambazo tunapenda Watanzania wote wanazichukua, itatusaidia kuliondoa hili janga. Tuondoe hofu. Tukishakuwa hatuna hofu, tunaweza tukakabiliana na huyu adui corona na akaisha kwa wakati.
Okay. Kwa hiyo kesho?
Nataka nipate maelezo kuhusu namna ambavyo mtu anaweza kupata huduma za Red Cross. Mnapatikana vipi yani mtu akiwa ana tamasha lake, Lakini mwananchi wa kawaida akiwa na shughuli ya dharura ambayo anahisi anaweza akapata huduma yenu, anawapata vipi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimesikia nyinyi mnafanya kazi kwa karibu sana na serikali na mnafanya shughuli nyingi pia pamoja na wananchi, lakini nyie si taasisi ya serikali. Bajeti yenu ya kufanya haya yote inakuwa inatoka wapi? Mnajitolea wenyewe ama mnakuwa na wafadhili ambao wanawawezesha?
Okay, umezungumza vizuri na eneo la kwanza na leo tumekuja hapa na form, tutawaomba na nyie muwe wanachama.
Mabeberu.
Red Cross ni taasisi ya wanachama, ni kisaidizi cha serikali. Kwa hiyo tunaendeshwa na michango ya wanachama na volunteer na baadhi ya wafadhili ikiwemo mashirika ya humu ndani.
Jitayarishe Chazi kuwa mwanachama.
Wiki mbili zilizopita, wiki moja iliyopita, shirika la Coca-Cola limetusaidia sehemu ya bajeti yetu ya kwa ajili ya kukabiliana na janga hili la corona. Na kikubwa ni kutoa tu elimu na awareness. Kwa hiyo sisi hatupati bajeti yoyote kutoka serikalini, hatupati gawio lolote au ruzuku yoyote kutoka serikalini. Tunajiendesha kwa michango ya wanachama. Kwa hiyo tunawaomba na nyinyi muwe wanachama. Kuna jinsi ya kuingia na kuwa wanachama. Tuna website yetu, kuna jinsi ya kujiregister. Website yetu ni www.trcs.or.tz.
Na sisi tuko na Pepsi hapa kwa kubwa lao, kwa hiyo tutawaambia.
Lakini pia mtabidi muambie na wao ili waje, tunawakaribisha ili tuje tuongee nao, kwa sababu ni wasituuzie soda wakati tuko kwenye raha, lakini tukiwa kwenye majanga walibidi watusaidie.
Kingine?
Lakini pia tuna namba za simu tutawaachia mwishoni jinsi ya kujiunga. Kwa hiyo hatuna hela yoyote tunaopewa na serikali kwa ajili hiyo, lakini ni michango na kuomba kwa wafadhili mbalimbali ili tuweze kujiendesha.
Wale wanao volunteer mnawawekea bima?
Yes, volunteer wetu wote wana bima za afya na bima ya majanga. Ikitokea anapata tatizo atapata kuhudumiwa kutokana na ile hali anayoifanya. Na tunao volunteer wengi. Kwa mfano kwenye janga hili la corona tulikuwa tumeshaanza huko awali kwenye elimu ya kuelimisha volunteer wetu kwenye mambo ya Ebola. Kwa hiyo tunao volunteer zaidi ya 5600 waliokuwa wamefundishwa vizuri kukabiliana na majanga na ugonjwa wa milipuko kama hii.
Hapo katika volunteers.
Upatikanaji, kuhusu upatikanaji ama
Okay.
Upatikanaje?
Upatikanaji wetu kama nilivyosema awali, Red Cross iko Tanzania nzima kwenye mikoa yote 31. Tutawaachia contact zetu, lakini namba yetu kubwa mtu akitaka kwa simu nitaitaja ili ibakie hewani.
Hitaji tu, hitaji.
tutajie.
Namba yetu ya simu ni 0765 788 535. Ukipiga namba hii utapokelewa na utaelekezwa popote ulipo jinsi ya kujiunga na Red Cross. Red Cross hii ni ya watu wote na mahali popote.
Na hii pia ndo inatumika mtu anapokuwa amepata dharura ambayo inahitaji msaada.
Dharura.
Umepata dharura kwa unaweza ukapiga hii na huyu mtu atakuelekeza. Kwa sababu jambo la kwanza atakalokuuliza uko eneo gani. Ukiwa pale Pemba atakupa namba ya mtu wa Pemba ili ufanye naye mazungumzo.
Hamna ile biashara ya sasa sikiliza, tungekuja hatuna mafuta.
Hilo alipo kwa sababu tunaongoza
Changia mafuta.
Sasa nafikiri tuweke very clear kwamba kuna mfumo wa kitaifa.
Kuhusu kesho.
Hii tulio hapa ni ile ambayo sasa nataka kuagiza kikosi cha Red Cross kije, lakini kiujumla namba zile za dharura ziko coordinated na serikali. Nafikiri kwa Ebola imetajwa ni namba 199 nafikiri, si ndio?
Okay.
Okay.
Kwa corona.
kwa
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 corona.
corona.
corona. Lakini kuna namba nyingine ambazo zimekuwa zikitangazwa na fire au taasisi nyingine, kama kunatokea dharura basi hizo ndio zipigwe. Sasa nizungumze kuhusu, kuna kipengele muhimu sana amekizungumza Charles kuhusu
Charles.
Tuna
sasa mfahamu kwamba Red Cross duniani ni platform kubwa inayoweza kumobilize resources za kusaidia jamii yenyewe. Kwa hiyo sasa hata nyinyi fursa hiyo mnayo. Kwa hiyo utaalamu wako ulionao unaweza ukatenga masaa 2 kwa mwezi au saa 1 kila wiki, ili uje utumie utaalamu wako kuchangia kwenye kuboresha maisha ya watu wengine.
Ya watu wengine.
Ukija tutakufundisha baadhi ya vitu ikiwemo huduma ya kwanza, ili na wewe uweze kuitumia kwenye jamii yako.
Okay.
Na sisi tunawekeza zaidi kwenye jamii. Hawa wanachama wetu hawatoki hewani, ni wanajamii wale. Ukimfundisha naye anaenda kule kwenye jamii yake anaitumia ile elimu. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunajijengea uwezo sisi wenyewe. Kwa hiyo mtaji wetu mkubwa upo kwenye kanuni pia, kwamba tuna kanuni 7. Kanuni ya kwanza ubinadamu.
Kanuni ya pili uadilifu. Ya tatu ni kuto kufungamana na upande wowote. Kanuni ya nne uhuru, independence.
Mm.
Kazi zetu kwa sababu zinataka kuwafikia watu wote bila kuwabagua, lazima tuwe na uhuru fulani. Sawa.
Mm. Mm.
Alafu kanuni inayofuata ni ya tano. Hii ni kujitolea, volunteerism.
Mm.
Kwa hiyo volunteerism ipo pia katika dhima tuliyojigaia Tanzania Red Cross kumobilize resources kwa power ile ya humanity, yani ile nguvu ya ubinadamu, to mobilize resources ili ile eneo la kujitolea liweze kufanikiwa. Kanuni ya sita ni
Ya saba hiyo.
ya sita, unity, umoja, na ndio theme sasa ya mwaka huu kwamba we
Ah.
Mm.
are all red.
Okay.
Rangi nyekundu inaashiria upendo,
Mm.
Ala.
si ndio?
Mm.
Si hata
Ah, ndo Valentine eh?
Eh, love.
ndio hivyo, we are all red, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo sasa
Mm.
Kwa hiyo walitupotosha wale zamani, ukiweka kwenye bendera utasikia hii nchi imemwaga damu hii.
inaweza ikawa ni tafsiri tu kwamba hata leo hii ukivaa njano basi mimi na mwenzangu hapa tunapishana njia.
Basi ishakusoma.
Lakini we are all ready kwa context ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuhudumia watu wote na sisi ni wamoja.
Mm.
Kwa hiyo Red Cross ikianzishwa mahala popote katika nchi inatakiwa iwe inahudumia watu wote bila kujali rangi, dini na kadhalika.
Mm.
Sawa sawa. Alafu ya mwisho ni universality. Taasisi hizi zina sura ya ukimataifa mataifa hivi.
Mm.
Ukienda Kenya utaikuta, ukienda Somalia utakuta wapi. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tuna mahala ambapo tunakutana na kujadili jinsi gani tunazifanya kazi yetu kwa viwango vya hali ya juu.
Mm.
Salma, muda wako kweli tutapata simu? Naona tunamaliza hivyo.
Yes, tunamaliza na mimi na wazo moja
Kwa kesho labda, kwa kesho ambao kwa nini ni siku ya ni kesho tarehe 8 Mei,
Yeah.
Red Cross duniani.
ni siku ya Red Cross duniani.
Mm.
Hii ni siku ambayo mwanzilishi wa Red Cross Bwana Henry Dunant alizaliwa.
Mm.
Ah.
Alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 1828.
Mm.
Kwa dunia nzima huwa tunaazimisha siku hii kwa kufanya matendo ya huruma ya kujitolea kutokana na kanuni zetu 7 alizosema mwenzangu. Kwa hiyo kesho
Mm.
Mm.
kwa Tanzania, na kutokana na hali tulionayo kwa sasa ya kuchukua tahadhari kubwa, tumewaelekeza watu wetu wa mikoani wote kushirikiana na kuwatafuta wenzetu wa Damu Salama, wenzetu waganga wakuu wa mikoa, wa wilaya, ili tuweze kwenda kuchangia damu.
Mm.
Tunakubaliana kabisa ya kwamba corona ilianza
Okay.
Ah.
Tanzania mwezi wa 3,
Yeah.
Mm.
lakini mahitaji ya damu bado yapo.
Mm.
Tunasikia kuna baadhi ya maeneo watu wanashindwa kwenda hospitali, wanaogopa kwenda, hata kama unaumwa umekatika kidole unaogopa kwenda hospitali.
Mm.
Mama zetu bado wanajifungua mahospitali na uhitaji wa damu bado upo mkubwa.
Sawa.
Kwa hiyo kuanzia kesho tarehe 8, 9 na 10 tumewaagiza wenzetu wa mikoani na hapa Dar es Salaam na kila kona watu wajitokeze, volunteer wetu na wananchi, na tunaomba na nyie mtusaidie watu waende wakajitolee damu hospitali.
Mm.
Okay.
Tahadhari zote zitachukuliwa, na ukienda hospitali naamini wanajua utaratibu wote wa kujikinga. Kwa hiyo huo ndio wito wetu mkubwa kwa siku ya kesho.
Nilikuwa na mtazamo kidogo katika namna ambavyo pengine utoaji wa huduma.
Yes.
Unajua, naamini mahitaji ya huduma ni makubwa tofauti na watoaji wa huduma, kwa maana kwamba kuna uchache, kuna scarcity ya ambao wanatoa huduma na huduma ambayo inahitajika.
Mm.
Mfano mimi wakati niko chuo tulikuwa tunafundishwa somo kabisa, package nzima ya disaster management kabisa, risk management, disaster management, tulikuwa tunapata hiyo package.
Mm.
Sasa wazo langu kwamba katika pengine kufikiria kuongeza watu ambao wanaweza kuingia katika utoaji wa huduma, hamjawahi kufikiria kuzunguka vyuoni kwa wale ambao pengine wanasoma pasei, wanajifunza pasei namna ya kukabiliana na majanga, namna ya kusaidiana, namna ya kutengeneza humanity katika jamii, wapewe somo na wao pengine wanaweza wakawa wanajivolunteer au wanavolunteer katika jamii yao.
Mm.
Jambo hilo tunalo na tulianzia kwenye vyuo tu mpaka kwenye klabu za shule za msingi.
Mm.
Karibu katika kila mikoa tuna vilabu
Mm.
Mm.
kuanzia shule ya msingi, sekondari na kwenye vyuo. Huko kote tunao watu wana volunteer na wanajitolea.
Okay.
Na kwenye ofisi zetu zote za mikoa ni ruksa kwa wasomi, kwa
Mm.
Mm.
vijana, kwa mtu yote mwenye skill Kuja kujitolea na atafundishwa vitu vyote hivi. Lakini cha kwanza ukifika, lazima tukufundishe jinsi ya kutoa huduma ya kwanza.
Mitandao ya kijamii?
At least ile basic ili uweze
Okay.
Okay.
kujua ule msingi wa kwamba unatakiwa mtu umfanyaje.
Msingi ule.
Mitandao ya kijamii kabla hatujamwacha Mtanzania.
Tuna
Maswali yako Mtanzania mengine tunaenda kuyauliza sasa hivi kule.
Na kesho yatajibiwa kwenye kipindi.
Yatajibiwa.
Utayasikia.
Mitandao ya kijamii tunayo Instagram @TanzaniaRedCrossSociety, herufi ndogo, Twitter @TanzaniaRedCrossSociety, na kama nilivyosema tuna website yetu www.trcs.or.tz na inapatikana muda wote na tunawakaribisha sana na nyie muwe.
Zembwela umekaa kimya, una swali dogo? Kwa tunaenda kupiga Red Cross yetu kule chini, tunamalizia kule. Dakika moja moja kumalizia.
Yeah.
Mimi nitoe wito kwa wanajamii wote kwamba Red Cross iko wazi kwa kila mtu. Tunawakaribisha wajiunge ili waweze kutoa kile ambacho wanafikiri wanastahili kukirudisha kwenye jamii, ikiwemo iwe ni taasisi au mtu mmoja mmoja. Tunawakaribisha sana ili waje washiriki katika kazi za Red Cross.
Unamalizaje?
Naibu?
Mimi napenda niwakabidhi kalenda hii
Oh.
Oh, Salma njoo pokea babu.
na muipokee Bwana Zembela. Nani anapokea? Devi au nani?
Zembwela na nani? Na Salma. Zembwela na Salma hapa.
Sasa sijui tutakaje.
Sasa hapo kwa nini haji kutukumbusha vitu?
Na baadhi ya contact zetu ziko zote hapa, ndio una jinsi tunavyopatikana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa ni rais wa Tanzania Red Cross Society Bwana David Mwakiposa Kihenzile. Ilikuwa ni sehemu mojawapo, na kama alivyosema kwenye kanuni yetu moja ni shirika la kimataifa. Huyu ni rais wa shirika hilo huko duniani, ndio. Kwa hiyo tunataka tuwakabidhi, tutapenda tukija tena muwe mmeiweka. Nimeona si kwamba hamna kalenda, najua mnayo, lakini tumeamua kuachia hii na tunashukuru sana.
Sisi tunawashukuru sana.
Asanteni sana.
Safi sana.
Shukrani sana.
Sisi tunawashukuru sana. Sasa Salma Dakota babu pamoja na Chazi na kuchangia damu she. Kwa hiyo kesho tujipange.
Yeah, tutawapeni karibuni
Ulishawahi kutoa damu Chazi?
Mara nyingi.
Ulishawahi kuchangia?
Mara kadhaa nimezuiliwa kwa sababu ya kilo zangu.
Zamani watu walidhani ukiwa mwembamba ukichangia damu inaisha.
Mara kadhaa wamenizuia kutoa kwa sababu ya kilo zangu.
Kilo ni chache. Pambana basi ongeze.
Kuna vigezo vinatajwa kwamba kuna umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Uzito ni kilo 50 na kuendelea. Lakini pia ukifika watapima wingi wa damu. Alafu usiwe na magonjwa yale ya kudumu, kwa mfano sijui pressure nini kisukari
Okay.
Sukari.
ya. Na kama unatumia dawa zile za muda, kama una dawa regular unatumia, si vizuri ukenda ukachangia.
kwa muda mrefu.
Kuna wanaoogopa wanadhani kwamba ukitoa mara moja itabidi utoe maisha yako yote kila wakati.
Hapana, sio kweli, sio kweli.
Basi hapo sawa.
Sisi tunawashukuru sana, tunawatakia kila laheri katika maadhimisho ya siku ya Red Cross duniani.
Asanteni sana na karibuni.
Asante sana.
Asante.
Good morning. Habari za asubuhi.